Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi wa man wala. Wendani, leo nitaelezea dalili ama adila za mtu ambaye amerogwa. Uchawi hupo, inna ainu haq, hadisi yake Mtume kwamba uchawi ni kweli, kijicho ni kweli, kijicho kipo, hasadi zipo, uchawi upo, waganga wanaoroga wapo, kama walivyokuwa waganga ambao wanatibia. Sasa je, ni dalili gani ambazo ukiwa nazo ambazo uthibitishe kwamba kimenilamba kweli, nimerogwa? Namba moja, kuumwa na kichwa upande mmoja, masikio bila sababu ya msingi, meno, mgongo, kifua kuwa kinabana, hasa katika mida ya alasiri, yaani mida ya jioni jioni ile, usiku kinapona, usiku kinapona. Ukiona kifua kinakubana asubuhi alfajr, baada salatu alfajr au kabla salatu alfajr, basi hayo ni maruhani yanayokufanyia hivyo. Endapo utaona kinakubana kifua kuanzia mida ya jioni jioni ile. Lakini kuumwa masikio, meno, mgongo pasi na mpangilio. Unajua kuna kuumwa na asbabu, si mzee, hujapata ajali, madaktari wenyewe hata kuelewa hawaelewi. Unaweza kaenda kuumwa meno, unafika hospitalini hayaumi. Lakini kuumwa na tumbo hususan kwa wanawake, au kuvimba zongo, yani chini ya kitovu, kuumwa na tumbo. Lakini mapigo ya moyo kwenda mbio na kushtuka shtuka bila sababu ya msingi, yani unaona kama unakufa muda wote, sio? Umeelewa? Unakuwa unashtuka shtuka, una raha, una amani, kama kuna kitu unataka useme mpaka unajihisi hivi na wenzangu wanajisikia hivi hivi, kama unaona kama hata unajuta kwa nini umekuja hapa duniani, unabata usingekuja. Kushtuka shtuka bila sababu ya msingi. Lakini pia mwili kuwa na ganzi, maumivu makali na kizunguzungu, haswa maumivu makali katika ncha za vidole, ncha za vidole. Lakini pia kuumwa tumbo sana kwa kina mama na kupata damu ya hedhi kidogo isivyo kawaida, kwamba kawaida au damu nyingi sana, yani istihadha. Istihadha maana yake ugonjwa, yani kuwa na ugonjwa wa hedhi, yani kuwa na ugonjwa, kuwa na hedhi ambayo imepitiliza time yake, au kupata damu kidogo sana au kutokupata. Lakini pia kutingishika na hata kulia bila sababu za msingi, unatingishika tu, yani una vibrate. Haya majini, umetupiwa jini. Sababu jini wa kutupiwa huwa haongei, anatikisika tu, anatikisika, analia, anapata jazba. Lakini pia kufunga hedhi bila ujauzito au hata kutopata ujauzito. Pana watu wamefunga hedhi miaka 7, miaka 10, miaka 15, hajawahi kupata hedhi. Nani binti mdogo mbichi miaka 27, 26. Lakini pia wakati huo vipimo vinakuwa vionyeshi kama una tatizo lolote. Lakini pia kuota kuwa ni mjamzito, una mimba, au kuota unazaa, hata kama ni mwanaume unaota unazaa, kuota unanyonyesha au kuota umebeba watoto, ni dalili kwamba unasumbuliwa na majini ama umerogwa. Lakini pia kujaa tumbo na kuhisi kitu kinacheza tumboni bila ya kuwa na ujauzito, hata kwa wanaume. Lakini pia kuharibika mimba baada ya kuota unaingiliwa na mtu anaitisha, au unaota tu mimba zinaharibika haribika bila sababu ya msingi, hiyo ni shida. Lakini pia ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Mara kwa mara wewe unaota unashiriki tendo la ndoa. Lakini pia kuvurugika kwa mipango ya ndoa mara kwa mara, kutaka kuoa mara umekhairi, kutaka kuolewa mara umegairi, mimi siolewi, sitaki. Kuhisi kama umesimama na mtu kumbe uko peke yako. Kutopenda ibada na kupenda maasi, mambo yaliyoatu, mambo ya kuingiliana kinyume na maumbile, wewe ndo tabia zako. Mambo machafu machafu, picha za ovyo ovyo ndo mitindo yako. Pia ni dalili za kurogwa na kuwa na jini mbaya. Tabia chafu chafu nini? Yaani wewe tabia chafu mpaka kwa watoto wadogo, mpaka mtoto mdogo akipita unamtamani, mtoto mwenye miaka 2 3 wewe unamtamani. Basi ukiona una tabia ovyo kama hizi, wallahi jiangalie vizuri. Lakini pia kuwa na hofu bila sababu. Lakini pia kuota ndoto za kutisha, unazikwa, unakufa, jeneza, unatumbukizwa shimoni, unapaa, unakimbizwa, mara wewe ni mwizi, Mara unauliwa au wewe ndio unaua, unatafuta na polisi na kadhalika. Lakini pia kulia au kucheka, kupiga kelele na kuongea aliyakuwa upo usingizini. Lakini pia kuota unaongea na watu waliokufa. Lakini pia kupata harufu ya kupumua wakati mwenyewe hujapumua na uko peke yako, unajihisi kama umeudusu, kumbe hujaudusu, upo mwenyewe tu, alafu harufu mbovu unaisikia. Kwa dalili hizi zikikusanyika, tambua kwamba wewe umerogwa. Yani muone mtabibu, muone mtaalamu wa mambo haya ya sihiri na uchawi na mambo ya kitiba.